Wazo letu la leo, moyo wake, moyo wake. Ubaridi unachoma, ubaridi unaumiza. Moyo wake, ubaridi unachoma, ubaridi unaumiza. Naomba mwambie jirani yako, moyo wake, ubaridi unachoma, ubaridi unaumiza. Ili tunasoma katika kitabu Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 25 hadi wa 30. Yesu anasema, mimi ni mnyenyekevu wa moyo, ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na sisi mioyo yetu tuige Bwana wetu Yesu Kristo, tuige unyenyekevu na tuige upole. Baada ya kusema hayo, ninaomba turudi kwenye masomo yetu. Baridi, ulimi baridi. Mwambie jirani yako, moyo baridi, ulimi baridi. Moyo baridi, ulimi baridi. Eva alimlaumu nyoka. Ulimi baridi unalaumu. Adam alimlaumu Eva aliyempatia tunda, lakini Adam alimlaumu baba mkwe. Mungu ndiye alikuwa baba mkwe wa Adam. Akasema, huyu mwanamke ulionipatia ndiye aliyenifanya nile hili tunda. Akalaumu. Ulimi baridi unalaumu. Mara michango imekuwa mingi, mara unalaumu. Sadaka ikuvuruge. Sadaka kama haijakuvuruga sio sadaka. Sadaka ikufanye uongee, sadaka ifanye useme, ndiyo hiyo sadaka. Tunasikia hata yule aliyeficha talanta, Mathayo sura 25 mstari wa 24, Bwana, nilijua kuwa wewe ni mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Ulimi baridi kazi yake ni kulaumu. Lilo moyoni ulimi huiba. Tunasoma Zaburi ya 45 mstari wa kwanza, moyo wangu umefurika kwa neno jema, moyo wangu umefurika kwa neno jema. Akaijuire kabila. Yaani moyo wako ufurike maneno mazuri, usishindwe mpira ukasingizia uwanja. Moyo baridi, ulimi baridi. Kuna baba mmoja alikuwa kwenye tamasha, amekaa na baba mwingine hapo, anatazama mwanamama anaimba. Akaanza kumlaumu, akaanza kumsema vibaya huyo mama. Akasema huyu mama anaimba vaa yake vipi, imekaa vibaya, wimbo wenyewe haupendezi, sijui mume wa nani. Yule baba akasema, mke wa nani? Akasema ni mke wangu. Sema samani, nilikuwa na engamba gambi temanyamba liyejumira nyinazara. Siku moja wakati namuuguza mama yangu, alipata ajali miaka 12 iliyopita, hawezi hata kutembea. Nimempeleka hospitali nyingi, Bugando, tumeenda Muhimbili, tumeenda Kikuyu Hospital Nairobi. Basi wakati najiandaa kulipa bili, nikakutana na mtu akasema, Father Kamugisha, ninunulie bia mbili. Akasema samahani, niko kwenye mahangaiko, natafuta hela ya kulipa bili. Akasema, Father Kamugisha, shida zangu zisiharibu raha zangu. Shida zako zisiharibu raha zangu. Huo sio ulimi wa Mkristo. Huo sio ulimi mzuri. Ni ulimi wenye baridi. Moyo baridi, ulimi. Lakini tunaombwa mioyo yetu iwake moto. Ikiwaka moto na maneno yetu yatakuwa mazuri, maneno yetu yatakuwa safi. Na ndiyo hiyo Mtakatifu Faustina alisema, nisaidie he Mungu, ulimi wangu uwe na huruma, ili nisimzungumze jambo hasi kumuhusu jirani yangu, bali niwe na neno la kufariji na msamaha kwa wote. Uwezi ukatenganisha moyo wa Yesu na huruma ya Yesu. Yaani moyo wa Yesu ni moyo wa Huruma. Na moyo ukiwa na huruma, moyo ukiwa na huruma, ulimi utakuwa na huruma. Naomba katika maisha tusali hiyo sala fupi ya Mtakatifu Faustina. Moyo baridi, ulimi baridi. Lakini moyo baridi, mikono baridi. Adam na Eva walinyosha mikono, walinyosha mikono kula tunda. Eva alinyosha mkono akala, akanyosha mkono akampatia Adamu, na Adamu akanyosha mkono akala. Ilibidi Yesu anyoshe mikono kwenye msalaba ili kumaliza hayo mambo. Wale waliosoma fizikia, kuna sheria inasema, kanuni ya Newton inasema hivi: to every action there is an equal and opposite reaction. Kwa kila tendo kuna tendo ambalo ni kinyume cha tendo hilo. Adam na Eva walipotenda dhambi, yalikuwepo karibu mambo saba au matendo saba au pate saba. Palikuwepo Adam, palikuwepo Eva, palikuwepo bustani ya Edeni, palikuwepo tendo la kunyosha mkono, palikuwepo tendo la kula, palikuwepo nyoka Ibilisi, lakini palikuwepo na mti waliokuwa tunda. Ili kumaliza hayo yote, Adam akaja, Adamu wa pili Yesu Kristu akaja kutupenda. Au akugonza augonza nenziro zawe, augonza ugonza nenziro zawe. Mwambie jirani yake augonza ugonza nenziro zawe. Kwa moyo wake mtakatifu alitupenda na uchafu wetu wote. Akaja Adamu wa pili. Eva akaja Eva wa pili, Bikira Maria. Yule alitenda kosa kwa kutotii, Bikira Maria akanyenyekea. Mtakatifu Bernardo alisema Bikira Maria alimpendeza Mungu kwa ubikira wake, lakini alimchukua mimba kwa unyenyekevu wake. Nyenyekea ule vya watu. Mwambie jirani yako, nyenyekea ule vya watu. Mwambie nyenyekea ule vya Mungu. Nyenyekea ule vya mume wako. Ndio maana nasema mjifunze kwangu, mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Kwa hiyo Eva wa pili. Lakini palikuwepo na bustani ya Edeni, ikaja bustani nyingine ya Getsemani. Palikuwepo nyoka Ibilisi. Ili kumaliza hayo, hiyo ni roho mbaya, akaja Roho Mtakatifu. Lakini palikuwepo tunda, palikuwepo tunda, wakala tunda. Ili kumaliza hiyo, ilibidi pawepo na kitendo cha kula. Ndio Yesu akaweka Ekaristi Takatifu. Ekaristi Takatifu na ibada ya moyo wa mtakatifu wa Yesu uwezo ukatenganisha, uwezo ukatenganisha, uwezo ukatenganisha. Palikuwepo na kitendo cha kunyosha mikono ili kula, na yeye akanyosha mikono msalabani, akanyosha hivi ili kumaliza hayo mambo. Walikula tunda kutoka kwenye mti na yeye akafia msalabani kwenye mti ili kumaliza mambo. Ndio maana akasema yametimia, it is finished, mambo yote nimeyamaliza. Makofi kwa Yesu. Kwa hiyo tunaposema mikono baridi, moyo baridi, mikono baridi. Hii mikono ya Adamu ilikuwa baridi, aitii amri, wakanyosha mikono na Yesu akanyosha mikono kumaliza hayo mambo. Sasa mikono baridi ikoje? Haya, twende. Waya wanasema ekia mtima ebyara bitaishura, ekia mtima ebyara bitaishura. Kwa hiyo kuna moyo na vidole na mikono. Kutoa ni moyo, vidole ufanya nini? Uachia. Moyo usiotoa ni moyo baridi. Moyo usiolipa zaka ni moyo baridi. Moyo usiotoa sadaka ni moyo baridi. Huwezi kutoa ambacho hauna. Askofu Christopher Moleka alisema hivi, Yesu aliposema nilikuwa uchi ulinivika, uwezi ukamvika aliye uchi ukiwa na shati moja. Kuwa na mashati mawili ili umvike aliye uchi. Mwisho wa kunukuu. Lazima uwe na kitu, lazima uchakalike. Mwambie jirani yako chakalika. Mwambie tena chakalika. Nilikutana na baba mmoja alienda ATM box akukuta pesa. Nikamsalimia baba, habari za leo? Akasema sijui.
Nikasema baba, nimekusalimia, habari za leo kama za juzi, usinisumbue mimi. Alikuwa na msongo wa mawazo kwa sababu hakukuta pesa. Tunaelewana? Kwa hiyo naomba chapa kazi, chakalika. Chakalika upate zaka, chakalika upate sadaka, fanya kazi. Kimbisimbisi mulima mta, tulima tuti chuba twekondeka, obunaku mbukwita. Neno kazi katika kamusi ya Kiswahili linatangulia neno mafanikio. Neno kazi linatangulia neno mafanikio. Neno chakalika linatangulia neno mafanikio. Ili kuwasaidia wengine, kuwa na moyo wa huruma, kuwa na moyo wa kutoa, uwezi ukatoa ambacho hauna. Wahaya wana methali inasema atanaga taronda, atanaga, atanaga, atanaga. Ukiwa na bakuli ya mahindi ukatupa kwenye shamba unapata debe. Atanaga taronda, asiyepoteza okoti. Ukija hapa na sadaka yako toa unapoteza. Atanaga, unaokota baraka, unaokota mibaraka, unaokota nehema. Atanaga taronda. Kuna mtoto mfulani aliniuliza akisema, Father Kamugisha, kila mara mnaongelea sadaka, magesha, mavuno, niache lini kutoa? Niache lini kutoa Father? Nikasema uache Mungu atakapoacha kukupa. Uache Mungu atakapoacha kukupa. Kwa maana tunasoma Yoshua bin Sira sura ya 35 mstari wa 9, umpe aliye juu kadiri ya utoaji wake. Uache kumpa atakapoacha kukupatia, na hapo utakuwa umekufa, maana hata hewa anakupatia wewe. Uache lini kutoa magesha, mavuno? Atakapoacha kukupa. Uache kutoa lini zaka? Atakapoacha kukupa. Kuna baba mmoja alipanga kwenda kutoa sadaka 1000, akaiweka mfuko wa shati, na 10,000 kwenda kununua vitu baada ya misa, akaweka mfuko wa suruali. Kwenda wakati wanaimba wimbo wa sadaka ulikuwa mzuri sana, ukamchanganya, akujua alivyopangilia. Kwa hiyo 10,000. Sasa misa inamalizika, akaenda kwenye kioski kusema, nipe kilo moja ya mchele, alafu ongeza kilo moja ya sukari, alafu ongeza kibiriti cha gesi, nihesabie. Wakamhesabia 9,600. Okay. Aya. Sema samahani nimebugi. Akasema naenda nyumbani, nikichelewa nusu saa hivyo vitu virudishe. Sasa alipofika nyumbani, mke wake alikuwa anaenda kuhudhuria misa ya tatu. Akamuuliza mambo ya misa vipi? Akasema usinisumbue mimi. Baada ya nusu saa akaja baba mmoja akamuuliza, bwana yupo? Akasema hayupo, ameenda Ifakara. Akasema nina bahati mbaya, miaka 6 iliyopita alinikopa 800,000, nataka kumrudishia na nataka nimuone hana kwa hana ili niombe msamaha. Kwa hiyo kama hayupo na mimi naenda Tanga, nitarudi baada ya wiki 2. Kwa hiyo utamwambia nilivyo nani. Akasema samahani, ngoja nimwamshe, yupo. Lakini alipotoa ile kiasi kinachouma, kinachoumiza, Mungu akaingia kwenye ulimwengu wa roho akawagusa wale aliokuwa na wadai. Ndio maana akaja atana gataronda, asiyepoteza. Naomba turudie, atana gataronda, atana gataronda, asiyepoteza. Na Yesu akanaga. Yesu alipoteza akaacha mazuri mbinguni, akatuokota, akatuokota sote. Makofi kwa Yesu. Mtakatifu Faustina anaomba awe na mikono ya huruma, na hii iwe sala yetu.
Nisaidie Bwana ili mikono yangu iwe na huruma na ijae matendo mema kwa majirani zangu na kubeba kazi ngumu na za kuchosha. Mikono yenye huruma na mikono yenye kufanya kazi. Wazazi mnapolea, walee watoto, lea kichwa, wape maarifa, wape maarifa, wape taarifa, lakini lea moyo, lea moyo, lea moyo. Nilipokuwa mdogo nilipenda sana kula nyama na samaki. Mpaka baba akawa anashangaa akisema, huyu mtoto naye kula hivi hivi vitu utavipata wapi? Kitu kilichokuwa kinaniumiza wakati huo, mama alipokuwa ananipatia share yangu, anasema toa kidogo mpe baba ubegeresho, toa kidogo mpe kaka begera murumuna wawe. Ayayayaya, yaani nilikuwa najisikia naumia kweli. Kwanza nilikuwa nataka nimalize haraka ile portion aliyobakiza kule ni na yenyewe ailete akiona nimemaliza. Sasa anasema mpatie baba yako kidogo. Tukaenda hivyo hivyo, lakini baadaye nikaja nikagundua alikuwa analea moyo, alikuwa ananifundisha kutoa, alikuwa ananifundisha kutoa. Taba yo kaimire mwana, taba yo kaimire chokaba ya kaimire nyina. Naomba watoto, wazazi, mwafundishe watoto kutoa. Kanisani tunajifunza kutoa kwa kutoa. Msipowafundisha hivyo na wenyewe hatawapatia. Naomba sana, kama Mungu amekujalia ukapata pesa, watengenezee wazazi mahali pazuri. Kama una pesa hata kigae, wawekee kigae, asije kigae akachikuta kwenye kaburi. Moyo baridi, miguu baridi. Naomba tuseme moyo baridi, miguu baridi. Moyo baridi, miguu baridi. Miguu ya Adam na Eva ni miguu baridi iliyoenda kujificha. Swali la kwanza Mungu aliyouliza wanadamu, uko wapi? Amejificha. Uko wapi? Awapo amejificha. Mwambie jirani yako uwepo. Asiye kuwepo na raka alipo. Atali wotagwerwa mti. Baba Mtakatifu Papa Francisco katika barua yake Furaha ya Upendo amesema baadhi ya wanaume hawako kwenye familia, hawapo. Uwepo. Kuna kuwepo kimwili, kuwepo kiakili, kuwepo kisaikolojia. Askofu Ndingi Mwana a'Nzeki alisema kuna aina tatu za kuwepo. Kuwepo kwa ajili ya Mungu, kuwepo kwa ajili ya jirani na kuwepo kwa ajili ya nafsi yako. Uwepo kwa ajili ya nafsi yako. Uwe na muda, uwe wewe mwenyewe. Kuna mwanaume alienda jikoni akamkuta mke wake anakaanga yai. Sema ehe, okay, ligeuze. Geuza, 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 geuza. Geuza. Katikati weka vitunguu. Mwanamke akamwambia nipe space. Nipe space. Nipe nifanye kazi mambo yangu, wacha nipe space. Mwambie jirani yako mpe space. Mwambie tena mpe space. Yaani unahitaji wakati mwingine uwe peke yako, uwe wewe, wewe na Mungu wako, wewe na mambo yako. Ingawa wanandoa tunawaambia wakati mwingine usiache nafasi kubwa. Ile misongamano ya magari, mtu ukiwa Nairobi ama Dar es Salaam, inabidi unapoendesha gari unakaribia gari lililoko mbele. Ukiacha nafasi kubwa watu wa bajaji wanaingia. Ukiacha nafasi kubwa watu wa daradara wanaingia. Na ndoa ndivyo ilivyo. Mwambie jirani yako bampa tu bampa. Lakini licha ya bampa tu bampa, unahitaji kuwa na muda kwa ajili yako, alisema Askofu Ndingi Mwana a'Nzeki. Sasa miguu, moyo baridi, miguu baridi. Mtakatifu Kizito, kama sikosei, walipoenda kuwaua waliona huyu ni mdogo, Wakasema tumkwepe usiku tusiende naye. Akawasikia kwenye mguu wake na mguu wa mkubwa akafunga kamba, akasema akitaka kuamka kwa vyote atanivuta. Akasema na mimi naenda, na mimi naenda huko na mgongo. Walivutwa kwenye migongo yao, ndio maana inaitwa na mgongo. Akasema na mimi naenda. Hiyo ni miguu ambayo haina baridi, ni miguu ambayo inawaka moto, na miguu yenu inawaka moto, mioyo yenu inawaka moto. Mmesema tunaenda kwenye parokia ya Moyo Mtakatifu wa Yesu, tunaenda, tunaenda kanisani. Uende bunyokoromyo ole kwa nyoko. Katekista wa pili katika familia ni mama. Bunyokoromi ole kwa nyoko. Watoto waonyeshe kanisani, watembee, wasiwe na miguu baridi, waende kanisani. Mwalimu wa kwanza Papa Francisco alisema anataka vurugu, yani vurugu, watu wachangamke, yani mambo yaende. Mambo yaende. Asikia huku kuna waka moto. Hii ni mifano ya vurugu. Mambo yaende. Mambo yaende. Mwewe akiona makinda yatoki na kufanya mazoezi anavuruga kiota, anavuruga kiota. Wewe mzazi, ukiona watoto hawaeleweki, wanabweteka, hawataki kwenda kanisani, vuruga kiota, vuruga kiota, waende kanisani, waende wasali. Bakubikiro mukyanda waja kuchura mtoigo. Hiyo ni miguu baridi ambaye mtu amefiwa aendi. Kuna bibi mmoja mzee alikuwa anaenda kanisani, akitoka na sahau. Mjukuu akamwambia, bibi, kwa nini unaenda kanisani? Akasema nataka kuabudu, kumsifu Mungu na kuomba. Akasema, bibi, umenasahau, hata njia utaisahau wakati mwingine. Akasema, padri alifundisha nini Jumapili? Bibi akasema nimesahau. Akasema, he, unaona kwa nini unaenda sasa? Bibi akamwambia huyo mtoto, nenda nichotee maji, chukua tenga hili, nenda chota maji. Akasema, bibi, sasa umeweuka, tenga linachotaga maji? Akasema, wewe nenda chota maji kwenye hili tenga. Urugega alipopeleka lile tenga akachota maji akamwagika, mara ya pili akamwagika, mara ya tatu akamwagika. Akarudi akamwambia bibi, nimekwambia maji yamemwagika. Akasema najua, lakini tenga limekuwa safi, na mimi naenda kanisani, hata kinisahau dhamiri yangu inakuwa safi kwamba nimeenda kanisani. Ay. Wana moyo mtakatifu wa Yesu, mnashauriwa kwamba walau kila Alhamisi ya kwanza ya mwezi mwende kanisani. Alhamisi ya kwanza ya mwezi muwe na saa takatifu ambapo Yesu Kristo alimwambia Petro na wenzake, amkuweza walau kusali na mimi walau saa moja, walau saa moja. Petro amesinzia, Petro amesinzia. Wakati Yesu anageuka sura, Petro amesinzia. Wakati yuko Getsemani, Petro amesinzia. Lakini wakati anageuza mikate akusinzia. Naomba huu usingizi huu unaokuja kwenye mambo ya sala ushindwe. Katika ushindwe. Kuna baba mmoja amefotokopi sala za usiku, anaziweka kwenye ukuta. Ikifika saa anamwambia Mungu kama kawa, anamuonyesha kwenye ukuta kama kawa. Walau saa moja, walau saa moja, walau saa moja. Askofu Fulton Sheen alisema hiyo sio devotion, ni command, ni amri. Saa moja ni amri. Yesu Kristo amekungoja miaka 2000 kukuona tabernakulo. Amekungoja miaka 2000 kukuona tabernakulo. Kuna watoto waliokuwa wanacheza mchezo wa kujificha. Nikakutana na mtoto mmoja analia.
Nikasema, mtoto mbona unalia? Akasema, Father Kamugisha, nimejificha nusu saa, wenzangu hawajaja kunifichua, wameendelea na mchezo wa kuruka kamba. Kwa hiyo na Yesu Kristu yuko kwenye tabernakulo, anataka tumfichue. Amejificha katika maumbo ya mkate, anataka tumfichue. Wana moyo mtakatifu wa Yesu, kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi inabidi uende kuabudu, kila Ijumaa ya kwanza ya mwezi, na upokee Ekaristi mara kwa mara. Twendeni twende kumpokea, ni mwaliko wa Bwana, tukale mkate wa uzima. Na wanakwaya tuimbe, twendeni twende kumpokea, tukale mkate wa uzima, twendeni twende kumpokea, tukale mkate wa uzima. Sasa wengine wanaimba lakini hawaendi. Twendeni twende kumpa, hawaendi. Ni mwaliko wa Bwana. Hapana, kama kuna shida, kuna tatizo limalize ili uende upokee. Upokee mara kwa mara, hiki unachokiimba uendelee kukiishi. Twende ni twende kumpokea, twende kweli. Moyo baridi, miguu baridi haifai. Mioyo iwake moto, moyo iwake moto. Mtakatifu Faustina anasema, unisaidie Bwana ili miguu yangu iwe na huruma, ili niweze kila mara kuharakisha kumsaidia jirani yangu kwa kushindwa uchovu na maumivu. Nimsaidie jirani yangu mwenye uchovu na maumivu. Tunaona Bikira Maria alienda kwa haraka, ana moyo unaowaka mapendo na miguu inawaka mapendo, sio baridi. Tunasoma Luka sura ya kwanza mstari wa 26. Siku kadhaa baadaye Maria alifunga safari akaenda kwa haraka hadi mji mmoja ulioko katika milima ya Yudea. Huko akaingia katika nyumba ya Zakaria. Tumwige Mama Maria, tumwige Bwana wetu Yesu Kristu, anaenda kwa haraka. Moyo baridi, macho baridi. Naelekea kumaliza. Moyo baridi, macho baridi. Jicho baridi la Eva lilitazama tunda. Sio kila king'aacho ni dhahabu. Baba Mtakatifu Papa Francis alitunga sala hii, jicho lako lilosheheni upendo. Anaongelea jicho la Yesu wenye moyo wa huruma. Jicho lake limesheheni upendo, lilimwokoa Zakayo na Matayo waliokuwa watumwa wa fedha. Lilimwokoa mwanamke mzinzi na Magdalena aliyekita furaha yake kwa kiumbe. Ulimfanya Petro aangue kilio. Yesu alimtazama. Jogoo alipowika mara ya tatu, Yesu akamtazama Petro. Alikuwa anamwambia nenda tafakari. Anamkonyezea kwa jicho. Nenda kwa tafakari. Anamtazama kwa jicho. Petro, unijui? Unanikana unijui? Yaani kuna jicho linalohonya. Jicho la mzazi ni jicho linalohonya. Yakishindikana tumia jicho. Yakishindikana hata tumia jicho. Kuna mtoto alikula nyama za wageni kabla wageni hawajara. Baba akaanza kumtukana, shenzi, pumbavu, tapeli la nyama, jizi kabisa, mwizi mkubwa. Mtoto akasema, baba, ongea kwa sauti ya chini wasijue ulivyonilea vibaya. Ukamwakishia paradiso mwizi aliyetubu. Yule mwizi aliyekuwa upande wa kulia wa Yesu anaitwa Dismas, na yule mwizi aliyekuwa upande wa kushoto wa Yesu anaitwa Gestas. Naomba tuseme Gestas, tuseme Dismas. Jicho lilimtazama Dismas. Dismas ambaye ana fadhila tatu: alimwamini Yesu, alimtumaini Yesu na akampenda jirani yake. Akasema, sisi Bwana, sitaya yote tunayoyapata ni mastahili yetu, huyu hajafanya chochote. Unaona, huyu jicho la Yesu likamwokoa. Naomba jicho la Yesu lenye huruma, lenye uponde litusaidie. Mtakatifu Faustina anasali hivi: nisaidie Bwana ili macho yangu yawe na huruma, ili nisije nikashuku au kuhukumu kwa muonekano, bali nitafute uzuri katika roho za jirani zangu na niwasaidie. Tafuta uzuri katika roho za jirani.